Ni kawaida yake kwa misimu miwili mpaka huu, kwa hiyo sio kitu cha kipya sana kwa upande wake. Maana yake amefanikiwa msimu ulioisha, labda akaamini na msimu huu kama atafanikiwa, lakini labda mipango yao, mikakati yao na ratiba zao walitamani kufanya hivyo. Siwezi kusema kwa sababu ya gharama, labda mikakati yao na mipango yao wameona ni sahihi kubaki half time. Kwa hiyo wako sahihi kwa mipango yao.
Yanga jana wametangaza kupata mwaliko kuelekea nchini Malawi kuadhimisha miaka 59 ya uhuru, huku ikiwa ni klabu pekee iliyochaguliwa kwenda kusherehesha katika sherehe hiyo. Kwa ninyi mashabiki wa Simba, mmelipokeaje?
Kwetu sisi kama Simba, kwanza Simba mipango yao mikubwa, ndio maana unasikia watu wanakwenda Uturuki. Sasa timu ya namna hiyo huwezi kuletea mipango hiyo kwamba tunaalikwa twende sehemu fulani, hapana. Wameangalia na nafasi ya timu pia na nafasi gani. Kwa hiyo inawezekana wakaona kwamba wao ni wa pekee, lakini kwa sababu pia mipango yao kwamba wako hapa hapa wana nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunawapongeza kwa mwaliko huo kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini sio kitu cha kutushangaza sisi ama kututishia sisi, sababu kila timu ina mipango yake na mikakati yake kuelekea msimu unayoanza.
Thank you Sawadogo ni miongoni mwa posti iliyokuwa inasubiri kwa hamu kweli, hatimaye imetokea. Mmelipokeaje mashabiki?
Kwanza tumelipokea kwa furaha. Tulitegemea kwa asilimia kubwa kuwa hivyo kutokana na uwezo wa Sawadogo na malengo ya Simba kwa msimu unaotegemea kuanza. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri muda tu na tuliamini viongozi wetu ni makini, wanaweza wakafanya hilo na wamefanya hivyo. Kwa hiyo tunawapongeza na tumelipokea kwa furaha zaidi kama mashabiki wa Simba, kwa sababu tunaamini kuondoka kwa Sawadogo maana yake anakuja mtu zaidi ya Sawadogo.
Je, unadhani Sawadogo ni uwezo mdogo ama tu hana tu ile fitness kwa kuwa hajacheza mechi muda mrefu?
Sawadogo sio kwamba uwezo mdogo. Mchezaji ambao amepita vilabu vikubwa kabla ya kuja Simba, tafsiri ni kwamba ni mchezaji mzuri. Shida ya Sawadogo ni kwamba alikuwa na muda mrefu hayupo kwenye pitch. Kwa hiyo fitness game ikawa imepungua kwa asilimia kubwa. Umeona? Inapelekea sasa kwenda kutoa kitu ambacho Simba tunakihitaji, inahitaji tumpe muda wakati timu haihitaji kumpa muda. Kwa hiyo hiyo ndio shida ya Sawadogo. Lakini ingekuwa labda timu ndogo ndogo kama Mtibwa, Azam, hizo timu pengine angeweza kukaa kwa sababu zingempa muda. Lakini kwenye timu yenye malengo makubwa kukupa wewe muda maana yake inakuwa inachelewa malengo yake.
Juzi kumeshatambaa taarifa mtandaoni kuwa kocha Robertinho hamuhitaji Mwamba Lusaka kwa sababu katika mfumo unaokuja anaona kabisa hafiti kwenye mfumo wake.
Inawezekana hizo ni taarifa za watu wanaitengeneza hofu na mashaka kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo ni propaganda, kwa sababu unaposema hamuhitaji, alimaliza naye msimu katika mazingira gani? Sababu Robertinho ndo amemaliza msimu na timu na amemaliza msimu akiwa na Mwamba Lusaka. Maana yake kabla ya Chama kufungiwa mechi za mwisho zile, nafikiri mechi zote Robertinho alikuwa anaanza naye na kampa kiwango cha hali ya juu. Maana yake kaa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Sasa huwezi kusema kwamba hamuhitaji mchezaji wa design hiyo. Kama hamuhitaji maana yake asingemtumia kwa asilimia kubwa. Sasa usipomhitaji Chama kwenye nchi hii utamhitaji nani? Maana yake hizo ni propaganda za watu kwamba wanahofu kama kuna Chama, kuna Wilson Usumba Onana, nini kinatokea? Sasa wanakuwa wanatengeneza pressure. Lakini huo ni uongo ambao uliokisiri zaidi.
Kumekuwa kukisadikika taarifa ya kipa kutoka Brazil ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliopita kwenye mikono ya kocha Robertinho Oliveira. Unadhani ni mlisi sahihi kwa nafasi ya Aishi Salum Manula?
Kwanza ukisema ni sahihi kwa mlisi wa Aishi Salum Manula, maana yake Aishi Manula mpaka tunazungumza sasa hivi yuko injury na ndio golikipa namba 1 wa timu ya Simba na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo sababu ya Simba kumleta kipa pamoja na sababu hizo za Aishi Manula, maana yake tuna huyu bwana mdogo Ali Salim, lakini Beno sio kipa wetu kwa sasa.
Ali Salim.
Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kipa namba 1 kwa sasa. Sasa mwalimu ndio pendekezo lake, na pendekezo la mwalimu mara nyingi huwa linakuwa sahihi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo haji kwa sababu ya kusema anakuja kumweka Manula nje. Anakuja kwa sababu ya kuisaidia timu pale ambapo tunahitaji aisaidie timu. Maanake Manula atakaporudi tunajua ubora wa Manula, kutakuwa kuna challenge ambayo mwalimu atakuwa anachagua kwa sababu watakuwa wamekutana wote bora. Kwa Hiyo sio tu kuchallenge, maana yake tutakuwa tuna makipa bora ama wawili ama watatu. Maana yake ndicho kinachohitajika kwenye timu.
Mpaka sasa hivi mna michuano ambayo inatarajiwa kuanza karibuni, michuano ya Super League. Na mkiangalia kikosi chenu mmefanya mabadiliko makubwa, kwa maana kwamba mmepitisha panga la kutosha, yaani ni mwendo wa thank you thank you. Na mpaka sasa hivi ambao wanahusishwa na klabu yenu wako wachache sana. Mnadhani mtaweza kubatwa kwenye michuano ya Super Cup, Champions League pamoja na ligi kuu?
Kwanza Simba kweli thank you zimekuwa nyingi, lakini thank you zenyewe zimekuwa na maana kubwa sana kwetu sisi, kwa sababu wachezaji walioachwa kwa asilimia kubwa, hakuna mchezaji ambao alikuwa yupo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Wengine walikuwa tayari wameshatolewa kwa mikopo, maana yake ilikuwa sio sehemu ya timu ya Simba, japo walikuwa ni wachezaji wa Simba. Wengine walikuwepo Simba, lakini kwa asilimia kubwa walikuwa hawaisaidii timu. Jonas Mkude ndo au nawazungumza, sawa, walikuwa hawaisaidii timu kwa sehemu kubwa. Maana yake nini? Wamejaribu kuacha wachezaji ambao hawana msaada kwenye timu, waingize wachezaji wenye msaada kwenye timu, ili unapofanya rotation ya kikosi maana yake uwe na usahihi. Kwa hiyo ni kitu sahihi ambacho wanasimba tulikuwa tunakililia na tunakihitaji, na viongozi wamefanya haki kwa wanasimba. Tunaamini kwa maingizo ambayo yanakuja kwamba tunakwenda kufanya ushindani wa kweli katika Super League. Tunakwenda kufanya ushindani wa kweli katika msimu unaoanza, maanake wa ligi ya ndani pamoja na kombe la FA, lakini katika mashindano makubwa ya Afrika.
Tumalizie na hili. Tanga pengine ndio umekuwa mkoa ambao kwa msimu huu na msimu unaokuja umebarikiwa sana kushuhudia fainali nyingi, na hata ngao ya jamii mechi zake za ufunguzi zile nne zote zitapigwa mkoani Tanga. Unadhani kipi kinachagiza Tanga kuwachagua katika kila kitu ambacho tunakipa kipaumbele kwenye michezo?
Mi niseme ni wakati tu, kwamba kila kitu kina wakati. Huu ndo wakati wa Tanga. Unajua hakuna maana kwamba kuna kiongozi mkubwa kule. Mimi sioni kama kuna maana hiyo. Ila nachokiona tu kwamba ni wakati Tanga iwe hivyo. Itafika mahala kuna wakati mkoa mwingine utakuwa hivyo. Nafikiri ni kitu bora sana ambacho TFF wamekifanya. Manake wameupeleka mpira kwenye jamii kwamba Simba na Yanga sasa zinakwenda Tanga pamoja na Singida. Ni kitu na Azam ni kitu kizuri. Naamini hakuna nini yoyote ambayo imesababisha kwamba mpira ukachezwe kule, ila ni wakati tu umefika wa Tanga kuwa na burudani ile. Mimi ndo nachoona.
La mwisho la kuambia viongozi wako, kwa sababu ni wiki sasa wa kusubiri vyuma vishuke pamoja na utambulisho wa jezi. Vipi msimu huu mtani utamfunika kwenye jezi?
Sio tu msimu huu, misimu yote huwa anamfunika. Sema mbamba ngoma huwa anavuta kwake.
Au sio?
Lakini uhalisia hata wao wanajua.
Lakini mbona ikauza sana wewe mpaka zingine sasa zimebaki?
Kauza sana kivipi? Yaani ndo mapato yale ya jezi tuliosomewa juzi ndo kauza sana. Inawezekana labda kauza sana kwa mapato ambao wanalalamika, lakini mimi sioni kwamba kauza sana. Ila mimi ninachoamini udhamini ambao Simba ameufanya msimu huu ni babu kubwa. Bilioni 2 kwa mwaka kwenye jezi. Maana yake tunakuwa sasa. Na ni pesa ambazo sio ile 1300 inayopatikana kwa wenzetu. Maana yake bilioni 4 kwa miaka miwili. Maana yake Simba ina uwezo wa kujiendesha. Maana yake kwa usajili ambao inafanya msimu huu, upo uwezekano hata pesa yoyote kwenye mifuko ya matajiri isiwe imetoka. Maana yake ukija kuangalia bilioni 5 za Super League, bilioni 4 ama bilioni 2, karibuni bilioni 7 hizo. Kwa hiyo Simba inaweza kujiendesha yenyewe kwa sasa. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ndio kitu ambacho tunawapongeza viongozi wetu, wanafanya kazi kubwa kuifanya timu yetu iwe timu kubwa, kwa sababu ukiona mwekezaji anaingia anaweka pesa hiyo, tafsiri ni kwamba hii timu inasomeka, kwamba yeye mwenyewe anaona hii pesa anaiweka faida nitapata. Yaani timu inacheza Super League, unahitaji ukaione jezi ya Simba kwenye Super League. Maana yake nini?
Sio ya kulalamika.
Gani? Sio kulalamika. Utaiona kwa bei gani? Maana yake ukiambiwa hata shilingi 50,000, wewe mwana Simba utakuwa unasema okay, nenda kuiona Simba Super League ikiwa na jezi mpya. Maana yake mdhamini atauza na Simba itakuwa imepata faida kwenye jezi.